Serikali imetangaza msako dhidi ya matabibu wa kienyeji na wahubiri wenye itikadi kali katika kaunti ya Kilifi kufuatia mauaji ya wakongwe kwenye kaunti hiyo. Inasemekana kwamba kuna matabibu pamoja na wahubiri wanaozunguka vijijini na ujumbe wa kuwapotosha wananchi kuhusu wazee hao. Serikali sasa imetoa wito kwa wakaazi kuwa macho na kushirikiana na vyombo vya usalama katika kupiga ripoti kwa wakati kuhusu wahubiri wapotovu. Waziri wa Jinsia na Utamaduni Aisha Jumwa ametaka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya yeyote yule atakayehusika na uvunjaji wa sheria na kuwapotosha wakaazi kwenye kaunti hiyo.
Leo tuna celebrate our champions ambao ni vijana chipukizi ambao wameona mbali ya kwamba siku hizi watu kuishi na kutengeneza doo ili kujikimu kimaisha ni kupitia culture zao. Lakini wale waliwezeshwa na nani? Waliwezeshwa na wazee. Kwa hivyo wazee tuwaenzi. Masikitiko makubwa ni yale Bwana County Commissioner amesema hapa ya kuwaua wazee wetu. Bwana County Commissioner, hii itikadi ya watu wanaitwa waombezi hapa Kilifi lazima muikomeshe.
Kile kinachonifurahisha mimi ni kwamba kupitia wazee wetu ambao tunawaenzi tumeweza ku bridge up the gap between wazee wetu na hata vijana wetu. Hivi at least wako na common ground kwa sababu ya kuweza kutuelezea mambo yalikuwaje. Vijana wetu tunaona sasa wanaiga na wanapata kufundishwa.
Tutaendelea kuhifadhi mradi huu na pia ikiwezekana tuongeze idadi ya vijana magwingwa ili kila wadi ipate wawakilishi na kuendelea kunakili na kuhifadhi elimu yetu na maarifa yote ya kuyageuza kuwa kitega uchumi ndani ya gatuzi letu.